Nataka kuongea juu ya the altar of the heart. Nataka kuongea juu ya the altar of the heart ama madhabahu ya moyo. Wakati mwingi tunapoongea juu ya madhabahu, tunaangalia jengo kama hili na tunaona mahali hapa mbele, tunasema haya ndiyo madhabahu. Lakini ningetaka kusema kile kinacholeta tofauti hata kwa nyumba yeyote ama kwa ukuhani, hata katika ufalme wa giza, kile kinacholeta utofauti ni madhabahu yaliyojengwa ndani ya huyo kuhani. And that is why we are priests unto God. And because you are a priest, that means a priest carries an altar. Because a priest is a temple by himself or by herself. Na kwa hivyo haya ni mambo ambayo ningependa tujifundishe siku ya leo, ndiyo tuweze kuona ni jinsi gani Mungu anataka tukaweze kumtumikia na ni jinsi gani tunaweza kuwa more effective katika kumtumikia Mungu. Na ningependa kusema hivi ya kwamba mpango wa Mungu kutoka mwanzo ulikuwa ni ushirika. The will of God from the beginning was fellowship. Kuna wakati Mafarisayo wakakuja wakamuuliza Yesu, wewe Yesu unasemaje juu ya taraka? Kwa sababu Musa alitukubalia ya kwamba unaweza wacha mke wako na ukampatia a certificate of divorce. Yesu akasema Musa aliwakubalia mpatiane cheti cha taraka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini haikuwa hivyo kutoka mwanzo. Yaani kumaanisha the will of God from the beginning was not divorce. Lakini kuna mambo ambayo yalileta ugumu wa mioyo, na kwa hivyo taraka ikapata nafasi. Nasi lazima tujue ya kwamba the will of God from the beginning haikuwa dini, haikuwa tu watu wakuja wakusanyike hapa watosheke waseme walikuwa kanisani. Mapenzi ya Bwana kuanzia pale shamba la Edeni, Mungu alitamani kuwa na ushirika na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mpaka siku ile Adam na Eve walitenda dhambi, na wakati Mungu alishuka at the cool of the day, ha? Bwana asifiwe sana. Adam akajificha. Mungu akauliza Adam, mbona umejificha? Adam akasema, nimekusikia nikatoroka kwa sababu niko uchi. Na kuanzia pale Adam and Eve were banished from the Garden of Eden, wakatolewa nje. Because the Garden of Eden is not just a place, it's not just a location, it is an environment where there was an open heaven and God would come down at the cool of the day and he would fellowship with Adam and Eve. But when they sinned, wakatolewa pale. Na walipotolewa pale, that means even their fellowship with God was cut off. And that is why from there wakaanza kutoa dhabihu za wanyama na hazingeweza kuleta ondoleo kamilifu la dhambi zetu mpaka wakati Yesu alipokufa. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa msalabani akalia, Eloi, Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniwacha? And the Bible says Jesus gave up his spirit. And the Bible says at that moment the curtain of the temple was torn into two. Yaani ni kumaanisha ya kwamba baada ya Yesu kukulipia gharama ya kukataliwa, kwa sababu ghadhabu yote ya Mungu aliiweka juu ya Yesu Kristo wakati alipokuwa pale msalabani, wakati ghadhabu yake alisikia imetoshereka, ha? Basi akasema kitambaa cha hekalu, mahali ambapo kuhani mkuu angeingia mara moja kwa mwaka, Mungu akasema basi kwa sababu ya huyu Adamu wa pili nimekubalia mwanadamu arudi katika uwepo wangu.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Amen. That curtain ambayo ilikuwa inatuzuilia, jina la Bwana ipewe sifa. Yesu alitumia dhabihu ya mwili wake ili hiyo curtain ikaondoka. Na kuondoka kwa ile curtain ni kumaanisha kwamba you can have now fellowship with God. Bwana asifiwe sana. But we have replaced our fellowship with God with religion. Yeah? Badala ya kuwa na ushirika na Mungu, wanadamu wamefikiria Yesu alituletea dini, alituletea religious rituals. Wengine wamefikiria kazi ya msalaba imemfanya Mungu awe a blessing machine, ya kwamba sasa mtu anaweza kuja akapokea kile anachotaka. But God is not a blessing machine. God desires to have a relationship with man. Praise the name of the living God. May God heal your relationship with him in the mighty name of Jesus. And the only way we can be able to communicate with God and to have fellowship with God is because we have an altar. Bwana asifiwe sana. We say that an altar is a place where there is connection between the physical and the spirit realm. Madhabahu ni mahali pako na kuunganishwa kwa ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba madhabahu yako na connection to the spirit realm. Bwana asifiwe sana. Naye Biblia inasema kwamba kabla Yesu hajakuja, tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu. Lakini alipokuja tuliweza kufufuliwa. Kile kimefufuliwa ndani yetu ni madhabahu ambayo yalikuwa ndani yetu, ni uwezo wetu wa kuweza kuwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Exodus, tuanzie pale 29 ama tuendelee from Exodus 29 to 37. 7 days you shall make atonement for the altar and sanctify it, and the altar shall become most holy. Whatever touches the altar must be holy. This is how Moses was given instruction to prepare the altar through the house of Aaron, who are supposed to offer sacrifices before God. And the Bible says in the Old Testament was a foreshadow of the things that were supposed to come. The reality is in Christ Jesus. Kwa hivyo ni kumaanisha kile walichofanya katika Agano la Kale kilikuwa mfano. Even the tabernacle itself, it's a foreshadow. The reality is in Christ Jesus. Na kwa hivyo tukitaka kuangalia the reality ama from the scripture, tuangalie the role and the purpose, kazi na kusudi ya madhabahu kutoka maandiko ni gani, tunaona ya kwamba ilikuwa ni mahali pa kutolea dhabihu. It was a place of offering sacrifice. Number two, it was a place where they could gather and commemorate important meetings. Yeah. And also, it was a place of burning incense. Ni mahali palikuwa pa kuchoma uvumba. Na ukilinganisha what was happening in the Old Testament and what is supposed to happen in the New Testament or in the New Covenant, in the New Testament, the Bible says we are the temple. We are the temple of the Holy Spirit. 1 Corinthians chapter 3 and verse 16. Do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? Do you not know that you are the temple of God? That is very important to understand, that you are the temple of God. Mimi ni hekalu. Bwana asifiwe sana. I'm not just a walking physical human being, but I am the temple of God, and the Spirit of God dwells in me. That means the Spirit cannot dwell in a physical altar until it is dwelling in a priest who carries the altar in himself. Bwana asifiwe sana. When I got born again, I gave my life to Christ. My first church was in Crisco Church, ambayo ilikuwa Nairobi Cinema. And I remember, because we could go there very early, for especially when immediately when I joined, I was doing a commitment class. Na Nairobi Cinema ilikuwa ni cinema hall. So kuna watu wamelala kule, wamevuta sigara, wengine wamelewa, wengine wametapika. So asubuhi mnaenda mnaosha, kuna harufu ya pombe, mnaweka marashi kidogo, and you start worshiping God. And the presence of God would come down. And God would minister to us. Let me tell you, hiyo kama ingekuwa ni the Old Testament, nothing like that would happen. Yaani mahali ati nyumba ya Mungu, the tabernacle mahali imejengwa, mtu amevuta sigara, mtu amekuja amekunywa pale pombe, na unataka Mungu atembee pale, haingewezekana. Bwana asifiwe sana. Lakini in the New Testament, the Bible says, don't you know now that you are the temple of God and the Spirit of God dwells in you? Praise the name of the living God. Hallelujah. The Spirit of God dwells in me because I am the temple, and in the temple there is an altar. Kwa hivyo tunaweza kutembea na deception wakati tu tunaangalia kanisa, na hapa ndio tunakuja tunanyenyekea sana. Unajua sasa tuko kwa nyumba ya Bwana, tumeenda kuomba kwa madhabahu ya Bwana. Tunaweza kuwa na a lot of deception, na unakuta ya kwamba hata kupokea baraka zetu inakuwa ni vigumu, because hatuna ile picha halisi ya vile Mungu anavyofanya kazi. Bwana asifiwe sana. Unaweza danganyika kwa sababu uwepo wa Mungu unatembea hapa, unafikiria utabarikiwa, lakini wewe mwenyewe haujabeba madhabahu ambayo Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukitembea na wewe, mkutane na rafiki yako, tusalimiane na yeye, anaweza kusema sasa tunajuana na apostle. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio umefanya nimsalimie, na hata kama mnaongea mimi nitasimama hapo kando, lakini naweza kusema hey, nilimuona hata tulisalimiana na yeye. So kuna watu wanaweza kuexperience presence ya Mungu kwa sababu ya huyo jirani mko na yeye. Mungu hakuwa amekuja kwa sababu yako. Sio wewe unabeba Mungu, lakini kwa sababu jirani yako anabeba Mungu unamsikia. Na unaweza tembea katika hiyo deception ya kwamba nitabarikiwa, lakini wewe mwenyewe hauna, because God's desire is not to be a blessing machine. It is a desire for relationship. Bwana asifiwe sana. So it's not a wonder kuwa kanisa ambalo liko na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu na bado ukue katika shida zako, na bado hali yako haibadiliki, kwa sababu wewe mwenyewe haujajua siri ya kujengea Bwana madhabahu mahali ambapo akija anaweza kutua, ama mahali madhabahu yanayokuunganisha wewe mwenyewe binafsi na Mungu wako. Praise the name of the living God. 1 Corinthians 6:15, do you not know that bodies are members of Christ? Shall I then take the members of Christ and then make them members of a harlot? Certainly not. Or do you not know that he who is joined to a harlot is one body with her? For the two, he says, shall become one flesh. But he who is joined to the Lord is one spirit with him.
Verse 18, the Bible says, flee sexual immorality. Every sin that a man does is outside the body. But he who commits sexual immorality sins against his own body. Or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? Praise the name of the living God. Hallelujah. For you are bought at a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Praise the name of the living God. Neno hapa linaendelea kutufundisha, because if we understand this teaching of building the altars of our hearts, we can move to the next level. Bwana apewe sifa. Hallelujah. If we understand, number one, that you are the temple. So the members of your body, iwe ni macho, iwe ni masikio, iwe ni mikono yako, ha? The members of your body, they are the members now. Ama your body is the body of, ni mwili wa Kristo, kwa sababu ndio mahali ambapo yeye mwenyewe anatumia kuishi. When he came on earth, he said, a body you prepared for me. Why? Because the earth has been given to man, but the highest heavens belongs to God. And because the earth has been given to man, for God to come here legally, he must find a body. Hata shetani ndio aweze kuja hapa duniani. Spirits are illegal here on earth. Hazijapatiwa nafasi ya kutawala. Yule amepatiwa nafasi ya kutawala ni mwanadamu ambaye he is a spirit being, but he has a physical body. Kwa hivyo mwingine kama atajaribu kuja kuexercise authority, lazima atafute mwili. Na ndiposa unaona shetani is in the business ya kutafuta watu watakaokubalia atumie miili yao. Lakini also God is in the business ya kutafuta watu watakaokubali atumie miili yao. That is why the Bible says in the book of Romans chapter 12 and verse 1, offer your body as a living sacrifice. Bwana asifiwe sana. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajua watu wale Paulo anazungumzia hapo ni watu ambao walikuwa wamezoea kwenda na kutoa dhabihu. Wanashika mnyama, wanaenda wanamchinja katika madhabahu, wanamtoa awe dhabihu. Sasa Paulo anapowaambia sasa miili yenu ndiyo mtatoa iwe dhabihu. Praise the name of the living God. Ilikuwa na impact kwao sana, kwa sababu walikuwa wanajua yule mnyama anayetolewa dhabihu lazima aende na ateketezwe. Praise the name of the living God. Sasa Paulo anawaambia kwamba majira yamebadilika. Sasa Mungu hataki wanyama, anataka nyinyi wenyewe mutoe miili yenu iwe dhabihu. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Paul katika hicho kitabu cha 1 Corinthians chapter 6 from verse 15 anasema, je, unajua anayeshikana na kahaba anakuwa mmoja na huyo kahaba katika mwili wake? Kwa sababu dhambi zote zingine mwanadamu anatenda ziko nje ya mwili, lakini dhambi ya usherati, ya uzinzi, anatumia mwili wake. Let me tell you brethren, kama kuna demon ambayo lazima uishinde wakati huu ni demon ya the lust of the flesh, ni demon ya immorality, na imeachiliwa ndio idefile watu wengi, kwa sababu shetani anajua haya majira. The Bible says ya kwamba katika nyumba yote kubwa kuna vyombo vya udongo, kuna vya mbao, kuna vya dhahabu, kuna vya fedha, lakini yule ajitakasaye atakuwa chombo ambacho kitatumika kufanya kazi ya heshima. Kwa hivyo shetani anajua ya kwamba kuna kazi Mungu anataka kufanya.
Na ni kazi ya heshima, ni kazi ya kumletea Mungu utukufu. Na the only way Mungu ataweza kufanya kazi ya heshima ni kupata watu ambao watajitakaza, wampatie Mungu miili yao kama dhabihu iliyo hai. Na kwa sababu shetani anajua it is inevitable to stop the coming revival, anatafuta a defile as many as possible. Kanisa lazima lishinde mapepo yote ya uzinzi ambayo yamemwagwa kwa wingi. Praise the name of the living God. Ndiyo yachafue the temple, mahali ambapo Mungu anataka kukaa. Yesu akasema, wale watakao nipenda nitaongea na Baba na tutakuja, and we are going to make our abode in that person. Imagine Yesu akisema yule atakaye nipenda nitaongea na Baba. Anasema kwa ufupi ya kwamba we are not in the holy of holies. Now we are looking for a temple. We are looking for a body that can be offered. Praise the name of the living God, as a living sacrifice. Hey, hatukai katika hiyo mijengo iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Tunatafuta watu watakaotoa miili yao iwe dhabihu iliyo hai, na tutakapopata mmoja kama huyo, tutakuja, nitaongea na Baba. Sasa hayuko katika sanduku la agano. Sasa hayuko in the holy of holies. Usimtafute pale, mutafute kwa watu waliotoa miili yao iwe dhabihu iliyo hai. Hey, hapo ndio anatafuta makao. Praise the name of the living God. We overcome the demons of immorality and fornication in this altar in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Roho ya usherati. Praise the name of the living God. Ama niseme sexual purity isipopatikana kanisani wakati huu, we are going to be on danger of missing out on the great revival that God wants to release. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ukiwa ndugu na uko hapa, sexual purity is a key to maintain your body to be the temple of the Holy Spirit. Hata unapojaribiwa namna gani, when you go and conjoin with another woman who is not your wife, or a man who is not your husband, then you are using the temple. Unatumia mwili wako ambaye ndiye hekalu kufanya ile dhambi. Utatarajiaje baadaye umwalike Mungu aweze kuja, ama madhabahu yako yatafanya kazi namna gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo unaona, one of the biggest battles we are fighting now is a battle of sexual purity. Saa hizi unakuta ya kwamba hata watoto wa shule za msingi wameingia katika mambo ya usherati. Bwana asifiwe sana. Ile fear watu walikuwa naye, hata wanawake walioolewa, praise the name of the living God, hawana uoga tena wa kujiingiza katika dhambi za uzinzi. Wanaume waliooa hawana aibu. Neno la mpango wa kando, shetani anataka tulizoee likae kama ni kawaida, mpaka tunaweza kutamka ya kwamba kuoa wanawake wengi hakuna shida. Where are we heading to? I want to declare this revival is unstoppable because God is raising a remnant in the mighty name of Jesus. Watu watakaosema ya kwamba I refuse to be defiled in the mighty name of Jesus.